Tasoma neno la Mungu. Naomba nifungulie katika kitabu cha Luka
Yes.
sura ya 19,
Ndiyo.
nisomee kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa kwanza. Naye alipofika Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Haleluya! Haleluya! Anayekuletea habari hizi, jina langu linaitwa Esther Wilson Kindwa. Ni Yesu ni Bwana, nimekuletea habari hizi leo. Haleluya! Tunaenda kumtangaza huyu mfalme Yesu. Tuna ujasiri wa kumsema kwa sababu tumemwona, tuna uhakika naye na kazi zake tumeziona. Wewe mtu akiona leo Yesu amekuja nyumbani mwako, leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Kama ambavyo alifika nyumbani kwa Zakayo, Biblia inasema alikuwepo Haleluya. Oh, yawezekana ukijiangalia unaona umetenda dhambi nyingi sana. Sikiliza nikwambie, Zakayo alipompokea Yesu, alipomkaribisha Yesu, walianza kunung'unika, wakasema, Yesu, mbona unaingia nyumbani kwa mwenye dhambi? Sikiliza nikwambie, Yesu alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na ndio maana anataka kupumzisha. Haleluya.
Wakati unaondoka ukakutana na ajali ukafa, utajikuta kwenye ziwa la moto, alafu utajilaumu, ni kwa nini sikuokoka? Mwamini Yesu siku ya leo. Haleluya. Mwamini Yesu mtu wa Jehova. Yesu anakuita. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Mwingine anasema kwamba nikiokoka mama yangu atanita.
Sauti hii si bure kufika masikioni mwako siku ya leo. Ipo siku utaletewa picha kama ambavyo unaniona. Ipo siku utaletewa picha kama ambavyo unaona vijana. Ipo siku utaletewa picha kama ambavyo unasikiliza hapa. Ipo siku itajirudia tena masikioni sauti hii ikikwambia mbona hukukubali wokovu. Utakuwa umekwisha kupitwa na wakati, utakuwa umekwisha kuchelewa. Saa ya wokovu ni sasa, wakati wa wokovu ni sasa, muda wa wokovu ni sasa. Duniani hauna muda mrefu, duniani hauna maisha marefu. Okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Okoka leo, mkabidhi Yesu maisha yako. Oh. Wachawi, waganga, sikiliza popote ninaposikia niwaambie. Huyu mwanaume tunapomtaja hata kuzimu anatetemeka. Huyu Yesu tunapomtaja hata kuzimu anatetemeka. Wanatambua ni simba, wanatambua ni moto ulao, wanatambua ni moto. Ndio maana tunamsema, ndio maana tunamtangaza kwa ujasiri. Wewe mchawi si kitu mbele ya Yesu, wewe mganga si kitu mbele ya Yesu. Yesu ni mwanaume, ni jemedari, ni Bwana wa mabwana. Tunazitangaza habari zake. Okoka leo, mtu wa Kihonda. Mpe Yesu maisha yako siku ya leo. Chukua uamuzi sahihi siku ya leo. Badilisha mtazamo wako, badilisha nia yako siku ya leo. Haujiulizi ni kwa nini mara nyingi umesikia Injili lakini wakati wote umekuwa unadharau. Sikiliza, yawezekana ulitegemea tukuletee mafuta, yawezekana ulitegemea tukuletee maji, yawezekana ulitegemea tukuletee na keki. Sikiliza nikwambie, tuliyemleta ni Yesu, ni mwanaume, ni jemedari, yeye ni Baba, yeye ni Mfalme. Akiingia ndani yako, akiingia ndani yako anabadilisha historia, akiingia ndani yako anabadilisha mtazamo, akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako. Yesu akiingia ndani yako anaondoa kiu ya dhambi, anaondoa kiu ya dhambi kabisa. Wewe ni binti, umekuwa ni binti mwenye tamaa mbaya, umekuwa ni binti ambaye umejigeuza, umefanyika kama chombo cha mauzo. Oh, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Wapo vijana wa kiume wamejigeuza hata jinsia zao. Wapo mabinti wanajibadilisha. Ni jambo la hatari sana. Dunia hii ipo mwisho, tupo katika nyakati za mwisho. Zinduka mtu wa Kihonda, zinduka mtu wa Kihonda. Hiyo sio hali ya kawaida. Zinduka mtu wa Kihonda. Yesu atakaporudi utakuwa wapi? Yesu atakaporudi utakuwa wapi? Utasema nini siku ya hukumu? Utakaposimama utasema nini? Utajiteteaje? Utajiteteaje mbele ya huyu mfalme Yesu? Leo tumekuletea habari hizi. Leo tunakwambia urudi kwa Muumba wako. Leo tunakwambia ubadilishe mtazamo wako. Hakuna njia nyingine mwanadamu unaweza ukafika mbinguni ila njia moja tu, nayo ni njia ya Yesu. Ni njia ya Yesu Kristo. Ni njia ya Yesu. Ni njia ya Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hayupo mtu anaweza akaingia mbinguni bila kumwamini Yesu. Yawezekana umejidanganya sana, ukaambiwa ya kwamba Mungu ni mmoja, ukaambiwa ya kwamba wote tunaenda, Mungu ni mmoja. Sikiliza nikwambie, alipomtoa Yesu pale msalabani, alikuwa na kusudi na wewe mwanadamu, alikuwa na kusudi na roho yako, alikuwa na kusudi, na ndio maana akasema ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu ataurithi uzima wa milele, na ukikataa kumwamini Yesu utahukumiwa, na tayari umekwisha kuhukumiwa. Usipomwamini Yesu tayari hukumu ipo kwako.
Haujiulizi kwa nini Kihonda? Haujiulizi mbona yapo maeneo mengi? Kwa nini imeletwa leo injili huku Kihonda? Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na roho yako. Yesu anahitaji kukubadilisha. Yesu anahitaji kukugeuza. Yesu anahitaji kukufanya kiumbe kipya. Ukishampokea Yesu, anakuhamisha, anakutoa katika dhambi, anakutenga katika dhambi, anakuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unafanyika kiumbe kipya, unafanyika kiumbe kipya, unafanyika kiumbe kipya, unafanyika kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapi unapata furaha mtu akiona? Amani unapata wapi? Umetafuta sana kwa waganga hujaipata. Umetafuta kote hujaipata. Umebadilisha waganga wa kila aina, lakini bado hujapata amani. Umehangaika sana ndoa yako iwe imara, lakini bado kila siku ndoa inazidi kuharibika. Ni kwa sababu Yesu hayupo moyoni mwako. Akiingia Yesu, akiingia mwanaume Yesu, akiingia Yesu, anabadilisha yote. Yeye ni upendo, yeye ni upendo, yeye ni upendo. Pokea Yesu siku ya leo. Pokea Yesu siku ya leo. Inahuzunisha na inasikitisha. Unasikia injili lakini ukajikuta kwenye ziwa la moto. Sikiliza nikwambie, jehanamu ipo na mbingu ipo. Usifikiri ni masiara, usifikiri ni utani, usifikiri ni vitisho, ni ukweli. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Usipompokea Yesu, sehemu yako ni katika ziwa la moto. Sehemu yako ni katika ziwa la moto. Biblia inaniambia kwamba wasioamini wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Haleluya. Pokea Yesu siku ya leo. Mpokee Yesu siku ya leo. Leo wokovu umekufikia. Leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Huyu Yesu ni mwanaume wa ajabu sana. Ndio maana hata kuzaliwa kwake si sawa na wanadamu wengine. Yeye amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Yeye ni Mungu. Yesu ni Mungu. Unayepinga, Yesu ni Mungu, na ndio maana tunamtangaza. Haleluya. Walimtafuta sana wafalme kipindi anazaliwa. Alijaribu Herode kumtafuta amuue, lakini alishindwa. Huyu ni mwanaume ambaye akiingia ndani ya maisha yako anakubadilisha, anakugeuza kabisa, anakuweka huru, anakufanya kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia sauti mtu akiona, sikia sauti geuza mtazamo wako, sikia sauti badili mtazamo wako, sikia sauti mpe Yesu maisha yako, sikia sauti mkaribishe Yesu ndani yako. Vijana unaoona hapa, Yesu yupo mioyoni mwao. Yesu ametawala maisha yao. Wengine walikuwa wametenda dhambi nyingi kuliko zako, lakini Yesu akiingia ndani anafuta makosa yote, anakusafisha, anakufanya kiumbe kipya, anakuweka huru, anaondoa yote ya kale, anaondoa yote ya dhambi, anaondoa yote ambayo adui aliweka ndani, anaondoa yote ambayo shetani alipandikiza ndani yako. Haujaelewa tu kama bado ni mtego wa shetani wewe kutokumpokea Yesu. Shetani hafurahi kwenda jehanamu peke yake, kwa sababu shetani uzuri wa mbingu anaujua, kila kitu cha mbingu anakijua. Kwa hiyo anafanya juu chini ili akupate wewe dada, anafanya juu chini ili akupate wewe kaka, anafanya juu chini ili akupate wewe baba. Hakubali kwenda peke yake. Ndio maana injili inapohubiriwa unabeza, unasema ya kwamba mimi sitaokoka. Sikia nikwambie, utakufa, utaingia jehanamu, halafu utakuja kuanza kujilaumu. Mpokee Yesu siku ya leo. Haleluya, haleluya. Najua wengine mpo mbali, lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa masikio yako Wale watu walianza kunung'unika baada ya Yesu kuingia nyumbani kwa Zakayo. Wakasema, imekuwaje anaingia nyumbani mwa mwenye dhambi? Sikiliza, Yesu alikuja kwa ajili yako mwenye dhambi. Yesu alikuja ili akuweke huru. Yesu alikuja kwa ajili ya watu watakaomkubali ili aweze kuwasamehe dhambi zao, ili aweze kuwaweka huru, ili aweze kuwatoa katika mateso, ili aweze kuondoa katika shida zao. Haleluya, haleluya. Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakuita. Yesu anakuita mtu wa Kihonda. Yesu anakuita. Usijiulize mara mbili. Usijiulize ya kwamba ngoja leo ipite nitaokoka kesho. Hauijui kesho yako. Unaweza ukaondoka mahali hapo, lakini kumbe wakati wewe kuondoka duniani umefika. Ni heri ukampa Yesu maisha yako. Ni heri ukajikabidhi mikononi mwa Yesu. Utakuwa salama, utakuwa salama. Yesu ndiye salama yetu. Yesu ndiye salama yetu. Ukimpa maisha yako unakuwa salama. Ukimpa Yesu maisha yako unakuwa salama. Haleluya. Mwanadamu, usalama wako uko wapi? Usalama wako uko wapi mwanadamu? Usalama wako uko wapi? Unajivunia nini duniani hauna Yesu? Magari yote yatapita, nyumba ulizo nazo zitapita, hata watoto ulio nao watapita, lakini huyu Yesu ukimpata anakupa uzima wa milele, anakupa uzima wa milele, anakupa uzima wa milele, anakupa uzima wa milele. Haleluya! Karibisha Yesu siku ya leo, karibisha Yesu jioni ya leo. Usimtazame jirani yako, usimwangalie ndugu yako, usidharau sauti hii. Utakuja kulia siku moja. Biblia inasema ya kwamba ipo siku watu watalaani matumbo ya mama zao, ya kwamba mama, kwa nini ulinizaa? Kwa nini ulinileta duniani? Ni afadhali ungeniua, ni afadhali nisingekuwepo. Lakini walio na Yesu wanatumaini, wana uzima wa milele. Walio na Yesu wanatumaini, wana uzima wa milele. Haleluya! Mpokee Yesu. Isije ikafika wakati wa wewe kulaani tumbo la mama yako. Isije ikafika wakati wa wewe kulia. Isije ikafika wakati wa wewe kusaga meno. Hautaikwepa jehanamu ikiwa una Yesu mtu akiona. Ni vigumu kuikwepa jehanamu kama Yesu hayupo ndani yako. Ni vigumu kuikwepa jehanamu ya moto kama Yesu hayupo ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, yeye ndiye anaweza kukusaidia ili ushinde dhambi, ili utembee katika maisha matakatifu, ili utembee katika maisha ya kumpendeza yeye. Haleluya. Umejitahidi sana kwa nguvu zako. Umejitahidi sana kwa nguvu zako. Umejitahidi sana, lakini kila unapojitahidi unajikuta umeanguka kwenye uzinzi. Kila unapojitahidi unajikuta umekwisha kulewa. Wakati mwingine unasema ngoja nionje kidogo. Unaonja siku ya kwanza, siku ya pili unasema ngoja nionje tena. Lakini Mungu akiingia, Yesu huyu akiingia ndani yako, hiyo kiu ya kuonja inaondoka. Hiyo kiu ya kuonja kidogo inaondoka. Hiyo kiu ya kuonja inaondoka. Hiyo kiu ya uzinzi inaondoka. Hiyo kiu ya kufanya dhambi inaondoka. Pokea Yesu jioni ya leo. Karibisha Yesu moyoni mwako. Leo wokovu umefika nyumbani mwako, mtu akiona. Najua unanisikiliza kwa makini sana. Najua unanisikiliza kwa makini sana. Wakati mwingine moyoni mwako kuna sauti inakwambia ni heri leo ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu, lakini unajizuilia, unasema ya kwamba nitaendaje pale kumkiri Yesu. Sikiliza nikwambie, huyo unayemwonea aibu, yeye atasimama kwa zamu yake na wewe utasimama kwa zamu yako. Kila mmoja atasimama mwenyewe. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu mtu akiona.
Mwingine umekuwa na kansa, ukaambiwa kwamba kansa huwa haiponyi. Hizo ni akili za kibinadamu. Haya ni mawazo ya wanadamu ya kwamba kansa haiponyi. Yesu wetu anaponya hata kansa, anaponya magonjwa yote, anaponya yote. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, akupumzishe na hayo magonjwa. Haleluya. Unateseka kila siku na injili unaisikia kila siku. Wakati mwingine umewatukana hata watumishi wa Mungu. Wakati mwingine umejilinganisha ukajiona kwamba wewe ni mzuri kuliko wote. Kijana wa kiume ukajiona kama wewe ndo sharobaro. Sikia nikwambie, ikiwa unajiona wewe ni mzuri, ikiwa unajiona wewe ndio handsome, pasipo Yesu hakuna kitu. Na handsome wote wapo kwa Yesu, walio wazuri wote wapo kwa Yesu. Yesu ndio watu wazuri. Hauna uzuri wowote nje ya Yesu. Hauna uzuri wowote nje ya Yesu. Hauna usalama nje ya Yesu. Uzuri wako uko wapi? Uko nje ya Yesu. Walio wazuri ni wenye Yesu, na ndio maana hata ukiwaangalia wanatembea wanapendeza, wanatembea wanaringa, wanatembea vifua mbele. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa. Acha dhambi zako mtu wa Kihonda, acha dhambi zako, acha dhambi zako mtu wa Kihonda, acha dhambi zako, mpe Yesu maisha yako. Yesu leo anakuita kwa sauti ya upole sana, anakubembeleza, anakuambia njoo mwanangu, anakuambia njoo dada, anakuambia njoo kaka, anakuambia njoo baba. Yesu anakuita siku ya leo. Yesu anakuhitaji, anahitaji mpe moyo wako, anahitaji akubadilishe, anahitaji akugeuze. Mkabidhi Yesu maisha yako jioni ya leo. Yeye atakubadilisha, yeye atakubadilisha, yeye atakuweka huru, yeye atakufanya upya, yeye atakutenga mbali na dhambi, atakuepusha na kila mitego ambayo adui shetani anaitega kwako. Sikiliza nikwambie, waliookoka hata ukitega sumu, asipojua kama ipo sumu, Yesu Kristo anaifuta ile sumu, anakunywa na wala hafi. Anapokunywa ile sumu hafi na wala hadhuriki. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu anakupenda sana. Wakati huo ninaelekea mwishoni, wakati huo ninaelekea mwishoni, ninajua unanisikia, ninajua unasikia. Wakati mwingine unajilinganisha wewe, unasema anayesema maneno haya ni mtu aina gani? Ninayesema maneno haya ni mtu ambaye nina Yesu ndani yangu, ambaye amebadilisha, ambaye ameniweka huru, ambaye amenigeuza, amenifanya nionekane upya, amenifanya niwe binti shujaa, amenifanya nisimame kwa ujasiri, amenifanya nisiogope, niseme habari za huyu Yesu, niseme habari za mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya! Popote unapoisikia sauti hii, fanya maamuzi sasa. Anza kujitathmini, anza kujitafakari ya kwamba nikifa leo nitakuwa wapi, ya kwamba nikiondoka leo duniani nitakuwa wapi. Asikudanganye mtu ya kwamba utaishi milele. Hapa duniani tunapita tu, hii miili ni udongo tu, lakini wenye Yesu watakapokufa wataishi milele, kwa sababu wanatumaini jipya na kwa sababu wanatumaini ndani yao. Maamuzi ni yako, maamuzi ni yako, mtu wa Kihonda. Uamuzi ni wako, uamuzi ni wako. Leo umesikia sauti hii, ni Unaweza ukasimama juu kwa miguu yako popote ulipo. Popote ulipo, simama juu kwa miguu yako. Ikiwa unasikia sauti hii, simama juu kwa miguu yako mwenyewe. Simama juu kwa miguu yako mwenyewe. Simama juu popote ulipo. Ikiwa umeyasikiliza maneno ya Mungu, umesikiliza sauti hii, maamuzi ni yako sasa. Wewe ambaye bado unateseka katika dhambi, wakati mwingine haupendi, lakini unajikuta unaenda kuzini, wakati mwingine haufurahii, unajikuta unalewa hadi unajisaidia, unajikuta unalewa mpaka uelewi, hadi nyumbani watoto wanakudharau. Yupo mwanaume ambaye anabadilisha jioni ya leo. Naweza ukachukua hatua yako kufika mahali hapa. Watu wote mliopo mkutanoni, hata wale ambao mpo nje, unaweza ukachukua hatua yako kufika mbele mahali hapa. Unaweza ukamshika jirani yako mkono, wa kulia na wa kushoto, mshike mkono, njoo naye mpaka